Baada ya taarifa kuenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikisema ya kuwa aliyekuwa meya manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amekamatwa na watu walioonekana kama ni polisi katika mgahawa wa Golden Fork ulioko eneo la Sinza, Dar es Salaam, jeshi la polisi kupitia msemaji wa jeshi la polisi DCP David A. Misime ametoa taarifa ya kueleza ya kuwa Boniface Jacob ni kweli anashikiliwa na jeshi la polisi. Taarifa hiyo ilitolewa leo tarehe 18 mwezi wa 9 2024 inaeleza kuwa jeshi la polisi limemkamata na linamshikilia Boniface Jacob, mkazi wa Mbezi kwa Msakuzi jijini Dar es Salaam, kutokana na makosa ya jinai anayotuhumiwa nayo. Hivyo wananchi wapuuze uongo unaosambazwa mitandaoni kuwa ametekwa. Ikumbukwe kuwa baada ya Boniface Jacob kudaiwa kukamatwa na watu wanaonekana kama ni polisi, pamekuwa na taarifa zinazoanza kusambaa katika mitandao ya kijamii kuwa Boniface ametekwa, na zimeanza kusambaa picha mbalimbali katika mitandao ya kijamii zikionyesha Free Boniface Jacob, huku watu baadhi wakihofu ya kuwa huenda ametekwa. Pia taarifa kutoka kwa wakili msomi John Malia ilieleza kuwa Boniface Jacob amekamatwa na polisi, wamempeleka na wanaye kituo kikuu cha polisi cha Oyster Bay, Dar es Salaam. Hata hivyo, taarifa hii iliyotolewa na jeshi la polisi kupitia msemaji wake David A. Misime haijaeleza ya kuwa Boniface Jacob yupo kwenye kituo gani, ila tu wameeleza ya kuwa wanamshikilia kwa makosa ya jinai ambayo amekuwa akituhumiwa. Hivyo wakiomba wananchi kupuuza taarifa za kwamba Boniface Jacob ametekwa. Watu kuhofia na kuandika kuwa ametekwa huenda ikawa ni mwendelezo wa matukio ambayo yamekuwa yakitokea siku za karibuni ya watu kukamatwa katika maeneo mbalimbali nchini na watu ambao wamekuwa wakijitambulisha kama jeshi la polisi, huku wakiwa hawajavaa nguo za jeshi la polisi na kuwakamata watu hao, kisha watu hao kutojulikana walipokuwa na wala kutokuwa katika vituo vya jeshi la polisi. Hivi leo jeshi la polisi wamejaribu kuliweka swala hili wazi ya kwamba Boniface Jacob wamemkamata na wako naye wanamshikilia kwa sababu ya tuhuma za makosa ambayo wanasema ni ya jinai anayetuhumiwa nayo Boniface Jacob. Tutaendelea kujuza taarifa zaidi kadiri ambavyo tutakuwa tumepata kuhusiana na tukio hili la Boniface Jacob kukamatwa na ni makosa yapi hasa atakuwa anahusika nayo pale ambapo taarifa zaidi zitakapotoka.